Tulitembelea baadhi ya makao hayo mjini Eldoret. Baadhi yao walikuwa na zaidi ya watoto 100, wengi wakiwa na umri mdogo chini ya miaka 15. Licha ya hao kuonyesha tabasamu na uchangamfu, wasimamizi wao wanahofu iwapo watapata kiamsha kinywa kunapokucha.
Nataka kusema kwamba tunashukuru kwa wale wahisani ambao wanaweza kutuletea chakula na mask na kuzuia kutusaidia katika wakati huu, lakini wamepungua. Hiyo ndio shida iliyoko sasa, inaweza kulete shida ya watoto pia kurudi tena street.
Wilson Kirui anayesimamia watoto hawa anasema kuwa wengi wa watoto hawa ni waliotelekezwa na wazazi wao wakiwa umri wa miezi 2.
Si lazima uwe na nyingi ndio uweze kufikia wale wanaohitaji. Tunategemea wahisani wale ambao wana moyo wa kuleta chakula, wa kuleta malazi, vitu vya kutumia ya kusaidia mambo ya kuzuia corona na vitu vingi.
Kirui amewaomba Wasamaria wema kujitokeza na kuwasaidia ikizingatiwa kuwa wengi wa wasimamizi hawa hawana mapato na wanategemea Wasamaria wema.
Hatuoni msaada tena kama vile tulikuwa tunaona zamani. Tunaweza kaa hata wiki bila kupata mtu anaweza kututembelea.
Elgan Kipsoi ni baadhi ya Wasamaria wema waliofika hapa kwa kupeana barakoa, akiwataka wengine kujitokeza na kuwasaidia licha ya changamoto zinazotokana na COVID-19.
Nilionelea ni wakati nilianza kushona nikasema nifikirie juu ya watoto ambao hawana wazazi, watoto wenye wako kwa street hawana mask. So nikawa na hiyo neno ya kusema ni mimi naye nikuwe msaada kwa serikali, kwa sababu tuliambiwa mtu yoyote anaweza fanya kazi yoyote kusaidia kwa hii corona.
Aliwarai kuwa sio lazima wawe na fedha, ila kwa njia yoyote ambayo itawawezesha kuwasaidia watoto hao mayatima. Hofu imetanda miongoni mwa wamiliki wa makao haya wakisema kwamba huenda watoto hao wakakosa huduma muhimu. Duncan Wanga, K24 kutoka kaunti ya Uasin Gishu.